Vifumuka, tutahakikisha matairi upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka, Wiper zinafanya kazi.
Hapo sawa.
Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.
Ndugu waandishi wa habari, siku ya utambulisho duniani ID Day huadhimishwa kila mwaka tarehe 16 Septemba ikiwa imebeba kauli mbiu isemayo kwa kuwa kila mtu anastahili utambulisho, basi utambulisho unastahili siku. Kwa Kiingereza inasema kwamba because everyone deserves identity, identity deserves a day. Chimbuko la siku ya utambulisho inatokana na malengo ya endelevu ya Umoja wa Mataifa kwa maana ya Sustainable Development Goal, hususan lengo namba 16.9 ambalo linalenga kutoa utambulisho halali kwa watu wote ifikapo 2023. Kwa kuna malengo 2030. Kwa kuna malengo ambayo yamewekwa na Umoja wa Mataifa kwamba kuhakikisha watu wote wanakuwa na utambulisho ifikapo 2030. Sasa wito wa kuwa na siku ya kuadhimishwa kwa siku ya utambulisho ilianzishwa ID for Africa katika mkutano wa 4 wa mwaka wa harakati za ID for Africa mnamo tarehe 24 mwezi wa 4 2018 Abuja, Nigeria. Wito huu ulipokelewa kwa shauku na Jumuiya ya Utambulisho na Maendeleo ya Kimataifa ambapo waliona umuhimu wa maendeleo endelevu katika mpango huu. Napozungumzia ID for Africa, ID for Africa ni taasisi isiyo ya kiserikali, non government organization, ambayo inajihusisha na kuhamasisha utambulisho kwa watu wote. Na maana kwamba imebeba ile ajenda ya kufikia lengo la 2023. Na mkutano wa kwanza wa ID for Africa ulifanyika Tanzania. Kwa Tanzania ilikuwa ndio champion wa ID for Africa Forums na ilifanyika 2015. Kwa baada ya Tanzania ndio ikaendelea mpaka kufikia 2018 ikawa imefanyika Abuja. Kwa Abuja ilikuwa ni mkutano wa nne baada ya mkutano wa Tanzania. Lakini lengo lilikuwa ni lile lile kwamba kuweza kuhamasisha watu wote wapate utambulisho. Sasa siku ya utambulisho inaagizia mambo matatu kwamba hiyo siku ya utambulisho kuna vitu vitatu ambavyo inazingatia. Kwa sasa hivi, kwa sasa hivi swala la utambulisho linakuwa ni jambo muhimu kama ilivyo maji na hewa ya oksijeni. Kwa hiyo inakuwa ni swala la tatu. Ukipata maji na hewa, ID inakuwa ni swala la tatu. Kwa hiyo sasa kuna vitu muhimu vya kuzingatia katika kuhakikisha kuna kuwa na watu wote wanapata ID. Kwa siku ya utambulisho inazingatia mambo makubwa matatu ambao ya kwanza ni ujumuishi, kwamba kitambulisho lazima kiwe jumuishi, watu wote wapate. Cha pili ni ulinzi, protections. Ya tatu ni matumizi, utility. Protection kwamba taarifa ambazo zinatunzwa za mtu ni siri, lazima zilindwe zisianguke kwa mikono ya watu ambao mikono sio salama. Kwa siku hii inalenga kuongeza ufahamu kuhusu watu takribani milioni 850. Kwa takwimu za duniani kuna takribani watu milioni 850 hawana utambulisho wowote. Yaani hawana national ID, hawana birth certificate, hawana document yoyote kuwatambulisha. Kwa siku hii inalenga kuongeza ufahamu kuhusu watu takriban milioni 850 duniani kote, hasa barani Afrika. Tatizo kubwa lipo barani Afrika ambapo hawana uthibitisho wa utambulisho na kuthibitika kutolea katika kufika azma ya ushirikishwaji kamili. Ni siku Harakati muhimu za kimataifa ambapo nchi zinazoonyesha kujitolea kwao kwa ujumuishi, ulinzi na uwekezaji katika utambulisho. Kwa hiyo siku hii ni muhimu kwa ajili ya kutoa uelewa kwenye hayo maeneo matatu ya ulinzi, maeneo ya jumuishi na pia na matumizi ya utambulisho wa taifa. Ndugu waandishi wa habari, maana ya siku ya utambulisho au siku ya kitaifa ya utambulisho au siku ya utambulisho wa kitaifa inategemeana na muktadha wa nchi au jumuiya. Uundaji wa siku ya utambulisho wa taifa haupendekezi kwa sababu unaweza kuhatarisha kuunda uhusiano wa siku hiyo na mipango ya utambulisho wa kitaifa au kutoa miungano wa kitaifa. Tarehe 16 Septemba ni siku ya kuadhimishwa utambulisho katika ngazi ya kitaifa ambayo ni tofauti na siku ya kuadhimisha utambulisho wa kitaifa. Wakati mataifa kadhaa huadhimisha siku ya kitaifa utambulisho pamoja na tarehe 16 itakuwa ni siku ya utambulisho wa taifa. Kwa ndugu waandishi wa habari, siku ambayo imetengwa sasa kwa ajili ya kuadhimisha maadhimisho hayo ni hiyo tarehe 16 mwezi wa 9, ambayo kwa nini 16 mwezi wa 9? Hii ni siku ambayo ndio imeteuliwa kwa ajili ya kuwa tunaadhimisha utambulisho kwa watu wote. Ndugu waandishi wa habari, unaweza ukajiuliza kwa nini kuwa siku ya utambulisho ni muhimu. Ni muhimu kwani uthibitisho wa utambulisho wa mtu ambao ni haki ya msingi na hitaji la muhimu kwa mwanadamu, hasa katika muktadha wa mabadiliko ya jamii ya kidijitali. Miundombinu ya kijamii ina jukumu la msingi katika maisha yetu ya kumtambulisha mtu binafsi, lakini na ulimwengu kuweza kumtambua. Kupitia siku ya utambulisho, kupitia siku ya ukumbusho kuhusu
Ukikumbuka, tutahakikisha matairi, upepo upo fresh. Tutahakikisha spana na jeki zipo na zinafanya kazi. Tutahakikisha breki zinakamata, taa za mbele, nyuma, indicator, hazard zinawaka.
Hapo sawa.
Wiper zinafanya kazi. Tutaangalia oili, injini na maji. Tutanunua bima na bima pap ili zisome na kusomeka. Kisha gari inaoshwa. Yote hayo ni utayari wa chombo chako na changamoto za safari, ila sio kwa ajili yako wewe dereva. Je, dereva umechukua hatua gani kulinda uhakika wa kuendelea kujipatia hela? Si unajua ya barabarani hayatabiriki.
Tumia Bima Pap kwa kupiga nyota 150 nyota 51 alama ya reli au kwa WhatsApp namba 0764166066 na ujipatie bima ya dereva kipato.
Umahiri wa dereva hauishii tu kwenye kumudu usukani, bali pia umakini wa kulinda kipato chake wakati wa majanga ya kifedha.
Bima Pub, urahisi wa maisha.